Nikukaribishe tena rafiki yangu mpendwa. Tupo kwenye mwendelezo wa utangulizi wa vitabu au ufafanuzi wa vitabu. Tumeanza kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka, na leo tupo kwenye kitabu cha Walawi. Anayekuletea historia hii ya utangulizi wa kitabu cha Mambo ya Walawi ni mimi Mwalimu Jacob. Kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni kitabu ambacho kina vitu vingi sana vizuri. Naamini kwamba utakapojifunza kwa bidii, utakapojifunza kwa kina, utavielewa. Ndani ya kitabu cha Mambo ya Walawi kuna vitu hivi vifuatavyo. Ukisoma sura ya kwanza utakuta sadaka za kuteketezwa. Ukisoma sura ya pili utakuta sadaka za nafaka. Ukisoma sura ya tatu utakuta sadaka za muungano. Ukisoma sura ya nne utakuta sadaka kwa ajili ya dhambi zisizokusudiwa. Ukisoma sura ya tano sadaka nyingine za kuondoa dhambi. Hakika kitabu hiki utakifurahia. Utakapoendelea kusoma mpaka ile sura ya saba utakuta sadaka za fidia. Ukisoma sura ya nane utakuta kuwekwa wakfu kwa Haruni na wanawe. Na jambo lingine ambalo lipo katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni upande wa vyakula. Mna vitu vingi sana humu. Fatana nami kwenye utangulizi wa kitabu hiki na Mungu akubariki. Utangulizi wa kitabu cha Mambo ya Walawi. Katika haya ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Walawi, tunaambiwa kwamba Mungu anamwita Musa kuongea naye katika hema la mkutano. Kitabu chote kinahusu hasa idadi kubwa ya sheria au kanuni ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli na kuahidi kwamba wale watakaoelekeza kanuni na maongezi hayo wataishi kwanzo. Haya ambayo imekarithiwa katika Roma sura ya 10 na mstari wa 5. Kwa jumla, jambo la msingi katika kitabu hiki ni juu ya utakatifu wake Mungu mwenyewe na jinsi watu wanavyotakiwa kumwabudu na kushika au kudumisha uhusiano wake, ambaye ndiye aliye mtakatifu wa vyote na ndiye anayestahili kuabudiwa na ndiye Mungu aliyewachagua wana wa Israeli, akasema mtakatifu wa Israeli, kwamba yeyote anayemtoa dhabihu yabidi kufanya hivyo kulingana na masharti au sheria. Ukisoma sura ya kwanza hata ile sura ya 7, kwamba makuhani ni lazima waheshimiwe na wao wajistahili inavyotakiwa. Ukisoma sura ya 8 hata ile ya 10, na kwamba kila mmoja wa hiyo jumuiya ya Waisraeli lazima ajiepushe kadiri iwezekanavyo na kitu chochote kilicho najisi. Ukisoma sura ya 11 hata ile sura ya 16 utakuta mambo ya weupe watovu wote wa maisha adili au ya ibada zisizobadilika. Ukisoma sura ya 17 hata ile ya 27 utakuta Waisraeli wanapewa amri ambayo Yesu mwenyewe alikariri: umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Ukisoma na Mathayo 22 fungu la 29. Sheria hizo ambazo kwa msomaji wa siku hizi zaonekana ngeni sana, zawakumbusha binadamu wote kwamba uhusiano kati ya Mungu na watu wake ni jambo muhimu na la kuzingatiwa sana. Na huu ndio utangulizi wa kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu hiki kina sura 27. Naamini kwamba utakifurahia utakapokuwa unaendelea kukisoma. Mungu akubariki na nikutakie kila la heri unapoianza sura ya kwanza ya kitabu cha Mambo ya Walawi hata ile sura ya 27. Mungu hakubariki.
Mungu akufunulie yaliyo mengi katika sura hii kwa jina la Yesu Kristo, amina.